Pengine pia mtu kuwa na msongo wa mawazo nayo inaweza ikapelekea kuathiri.
Ya, na ndio nilichokisema.
Mm.
Msongo wa mawazo unaathiri vipi? Msongo wa mawazo unapopata stress inamaanisha stress hormone imerise.
Mm.
Na hii stress hormone nilisema inaitwa cortisol. Sasa effect ya hii cortisol inapokuja kutokea ni kwamba ukipata stress levels inamaanisha mwili upo katika excited. Inatakiwa ili ureduce ile stress mwili uwe at lowest stage.
Mm.
Sasa kuwa excited inamaanisha hata ile mishipa ya damu itatanuka. Ikitanuka ile mishipa ya damu inatakiwa itasababisha kwamba damu inasafirishwa kwa kiwango, kwa speed. Kwa hiyo damu itakwenda kwenye moyo, na nilisema kwamba ule moyo huo unakuwa na limit, yani kutokana na kazi, kutokana na umri, ule moyo huo tunatofautiana kiwango cha damu ambacho tunakipokea kwenye moyo. Kwa hiyo sasa ukiwa na stress inamaanisha kwamba ule mshipa wa damu utatanuka. Ukitatanuka inamaanisha kwamba damu itakuwa inakuja kwa pressure kubwa. Ikija kwa pressure kubwa inakuja kwenye moyo. Kwa hiyo ule moyo utakuwa unatanuka. Kwa hiyo ukitanuka utapata shida ya moyo. Ukishapata shida ya moyo ndio utahitaji therapy.